Haya, siku hii muhimu ni kwa ajili ya kuhamasisha shughuli za ushirika katika wilaya ya Gairo, na nilipopita katika banda la ushirika pale nimezungumza nao. Ndani ya mwaka mmoja wilaya ya Gairo imesajili vyama 13 vya ushirika. Nimeagiza tume ya ushirika kuendelea kusajili vyama vingi vya ushirika kwa sababu ushirika ndio njia pekee itakayotusaidia wakulima kuweza kutokana na changamoto za masoko pamoja na upatikanaji wa pembejeo za kilimo. Kwa hiyo niombe na nitoe rai kwa wananchi wote wa Gairo kuendelea kujiunga na vyama vya ushirika na Watanzania wengine wote katika maeneo yote nchini wajiunge na ushirika kwa sababu ndio mkombozi wao katika sekta ya kilimo. Tunawasisitiza wakulima kuendelea kuzingatia mfumo wa stakabadhi ghalani kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa TMX. Mfumo huu umeonyesha mafanikio makubwa kwa wakulima kupata bei zenye ushindani kwa mazao yao na hivyo kuongeza kipato chao. Napenda kuchukua fursa hii kumsisitiza mrajisi wa vyama vya ushirika kuendelea kusimamia na kuimarisha vyama vya ushirika ili mfumo wa stakabadhi ghala uweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Aidha, taasisi zote zinazosimamia mfumo huu ambazo ni Tume ya Maendeleo ya Ushirika, Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko kwa maana ya COPRA, Bodi ya Stakabadhi za Ghala kwa maana ya WRRB na Soko la Bidhaa Tanzania ziendelee kushirikiana kwa pamoja kufanya kazi kwa pamoja na mamlaka za serikali za mtaa katika kutatua changamoto kwa haraka zilizobainika kwenye mfumo huu wa stakabadhi za ghala.
Wanazo katika sekta ya kilimo, lakini pia kwenye sekta ya mifugo. Tukabaini kwamba changamoto kubwa ni tija ndogo, uzalishaji ni mdogo kutokana na elimu ndogo waliokuwa nao wananchi kufanya kilimo kilichokuwa bora, matumizi madogo ya mbolea, matumizi madogo ya mbegu bora, pamoja na kutozingatia kanuni zote za kilimo. Baada hapo sasa tukabuni hili wazo la kuja na maonesho ya kilimo biashara. Na tumekuja na hili wazo kwa sababu tulibaini kwamba katika maonesho makubwa ambayo yanafanyika kwenye ngazi za kanda, wananchi wengi sana kutoka wilaya ya Gairo, wengine kwa kukosa uelewa au wengine kwa kukosa kipato, wamekuwa hawaendi kushiriki katika yale maonesho kikamilifu, na hivyo wanakosa fursa ya kujifunza. Lakini tumepata mafanikio makubwa sana. Kiwango cha elimu juu ya kilimo bora na ufugaji bora umeongezeka katika wilaya yetu. Matumizi ya mbegu bora, Mheshimiwa Naibu Waziri, yameongezeka. Kwa kupatia tu taarifa, katika maonesho ambayo tumeyafanya siku mbili, wadau wetu kila siku wamekuwa wakiishiwa na mbegu ambazo wamekuwa wakikadiria kuja nazo, kwa sababu wakulima wananunua sana mbegu mpaka mbegu zinaisha. Wadau wetu wa mbolea, jana nilipata taarifa kwamba walikuja na mifuko ya mbolea lakini yote iliisha. Hii inatupatia picha kwamba wananchi sasa wanaelewa umuhimu wa kufanya kilimo bora ili waweze kupata tija iliyokuwa kubwa.
Tuweze kuvitumia vyama vya ushirika kwa sababu ni muhimu na vinasaidia sana katika kukomboa uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Ukiangalia, tunasema hivi vyama vya ushirika endapo vitakuwa imara vitasaidia sana sasa kuweza hii mifumo yetu ya kuuza mazao kupitia ushirika na kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani utaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo, tutahakikisha tunaendelea kuvisimamia vyama vya ushirika viwe vyama imara ambavyo vitaweza kumhudumia mkulima ili aweze kupeleka au kukusanya mazao yake kwenye chama cha ushirika na mfumo wa stakabadhi ghalani uweze kuendelea, kwa maana wadau wetu wenzetu tunaofanya nao kazi, tunasema wenzetu wa stakabadhi za ghala, lakini pia mazao haya kwa sasa yanauzwa kwa mfumo wa kidigitali ambao ni TMX. Mwenzangu aliyetoka hapa kuongea amezungumzia vizuri.
TMX kwa Kiswahili ndio inaitwa Soko la Bidhaa Tanzania, na jukumu letu kubwa tulilopewa ni kukutanisha wauzaji au wakulima na wanunuzi kwa kutumia mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo mfumo wa stakabadhi unapoishia kuweka bidhaa kwenye maghala, sisi kama soko la bidhaa ndio wajibu wetu kutafuta wanunuzi wa ndani na nje ya nchi na kuwakutanisha na wakulima kwa mfumo wa mtandao au kwa kidijitali ili zile bidhaa ziweze kununuliwa na wanunuzi wengi zaidi.
Kwa hiyo kazi ya soko la bidhaa ni kuhakikisha kuna ushindani, wanunuzi wengi wanapatikana, lakini pia na mkulima unapata bei bora yenye tija. Kwa huku Gairo tayari tumeshaanza kwenye zao la mbaazi, lakini pia tunategemea kuingia kwenye maharage na mazao mengine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.